Kwa kweli ile territoriale iendelee, ba chef de secteur, ba maire de la ville bote babatoa bakuwa nje. Sawa, ndio souci yetu sisi. Kama kungali watu wenyewe wanawadanganya ya kwamba kuko Luiza Munga, kuko Nehemi, kuko nani, nusahabu Kabila hatarudia madarakani tena. Kabila atabakia kufuga mandevu na vinaisha pale.
Sitaongea tu, nitapenda nisikilize madoléances ya raia kuhusu processus ya enrôlement. Juu kama ipitiki mzuri, itakuwa dosari kwetu. Tutajikuta ya kwamba tunakosa badéputés ba mingi, tutajikuta ya kwamba ingine materritoires na tuzidia. Kuna watu ambao kwa kujienrôler wako na lazimishwa walipe pesa. Ni kweli ni bongo? Na ndio maana mimi nilisema ni wajibu kwa wafanyasiasa wote, wale wote ambao watakuja kuwalomba kura kesho, ni wakati kwanza wa kuhimiza raia hii waende kujienrôler na wawasaidie kwa matatizo ambao wako napata katika ile processes. Haiko hivyo ndugu zangu? Kuna sehemu zingine wako na enrôler watu wenyewe wako Wakongomani. Ni kweli ni bongo?
Ni kweli. Pesa na Barundi. Pesa na Barundi.
Nasikia ya kwamba kuko watu wako nafanya siku 3 analamuka 4 du matin juu ya parte carte anaikosa.
Jambo ndugu mtazamaji, na karibu kusikiliza kipindi cha ujio wa Jean-Jacques Elakano Jogoo la Jiji. Katika kipindi tutazungumzia ujumbe ambao Bwana Jean-Jacques Elakano Jogoo la Jiji ambayo ameleta ndani ya mji wa Baraka. Tutakwenda kufahamu vile vile ujio wake unatokana na nini na vile vile na ni kwa nini, na baada ya hapo anaweza kufanya nini. Mimi ni mtangazaji wako Biselua vya Mungu Anuarite, na ngambo ya ufundi tuko naye kaka Abubakar Saidi, ndiye anaendelea kutengeneza mitambo ili uweze kututizama vizuri.
Raia wa Kongo na wapa baraka ni kuambia kwa nini nimefika hapa leo. Nishawadokezea, lakini nitabambia kiundani nini imenileta. Ya pili ambayo nitawaambia, tutaambiana habari za siasa. Jameni, munapenda tuambiane habari za siasa?
Ndio.
Tutazungumza habari za siasa na habari za sécurité.
Wazi.
Tutazungumza habari za sécurité za vita ambayo Kongo iko agressée sehemu ya Nord Kivu. Na ya tatu kwa kumalizia, nitasema kwa ajili yangu mimi mwenyewe mtoto wenu Jean-Jacques Elakano. Bila kukawa, naanza na jambo la kwanza. Usijiulize mengi, nilikuja kwanza commission officielle, chumba cha Rais Felix Tshisekedi Tshilombo kimeweza kutia collège ambayo inaitiwa collège politique na yenye iko chargé na suivi ya processus électoral, inaongozwa na Excellence Jacquemain Shabani Loko akiwa mtoto wetu wa Kivu pale pa Nord Kivu. Hiyo ilionyesha nia ya rais kufuatilia mkakato wa uchaguzi ili ajue kinachoendelea kusudi Wakongomani wasikose Kuchagua viongozi wanaowapenda. Ni katika hiyo nia ndio wamenituma kuja kufuatilia na kuévaluer processus ya enrôlement na identification ya baélecteurs. Bametutuma vikundi tatu. Kundi kimoja kimeenda Walungu, kikundi kingine kimeenda Bukavu vile, na kikundi cha tatu ni mimi nimekuja huku tarafani Fizi. Nimefika yapata siku mbili. Nilianza huko katika sekta ya Tanganyika ambapo nilichunguza na kuongea na viongozi, na jana niliwasili hapa usiku, nikasema hapa sitaongea tu, nitapenda nisikilize madoléances ya raia kuhusu processus ya enrôlement. Juu kama ipitiki mzuri itakuwa dosari kwetu, tutajikuta ya kwamba tunakosa badéputés ba mingi, tutajikuta ya kwamba ingine materritoires na tuzidia. Musisahau ya kwamba mu 2011 na mu 2006 sie tulikuwa na badéputés batatu nationaux, mais territoire voisin yetu ya karibu Uvira ilikuwa na badéputés batano. Tulikuwa na badéputés provinciaux na waza batatu, mais Uvira ilikuwa na basita. Munakumbuka mkumbuki?
Tunakumbuka.
Na ilikia kufikia ya kwamba tulitumika, élection ilipita, tulikuwa ine kwa ine, pale ine na sie ine, députation provinciale ine na pale ine. Na ukiangalia statistique, Fizi iko vaste na Fizi iko peuplée plus que ingine materritoires, na ndio maana kama tuangalie vizuri processus ya enrôlement tunaweza jikuta tena tunabaki nyuma. Na ndio maana mimi nilisema ni wajibu kwa wafanyasiasa wote, wale wote ambao watakuja kuwalomba kura kesho, ni wakati kwanza wa kuhimiza raia hii waende kujienrôler na wawasaidie kwa matatizo ambao wako napata katika ile processus. Haiko hivyo ndugu zangu?
Vile baba, iko vile.
Ni kwa hiyo nia nimekuja. Nimesikia kwamba kuko monnayage, kuna watu ambao kwa kujienrôler wako na lazimishwa walipe pesa.
Ndio.
Ni kweli ni bongo? Jamani, ni kweli ni bongo? Nasikia ya kwamba kuna sehemu zingine wako na enrôler watu wenyewe wako Wakongomani. Ni kweli ni bongo?
Ni kweli. Pesa na Barundi. Juu ya pesa na Barundi.
Nasikia ya kwamba kuko watu wako nafanya siku 3 analamuka 4 du matin juu apate carte anaikosa. Nasikia ya kwamba kuko watu wako nahangaika, akiona anakosa hapa anasema mimi naenda Lweba, Lweba kule nako anakosa, anaenda Katanga, Katanga anakosa, anaenda wapi? Ni kweli ni bongo?
Ndani baba.
Nakuja kuambia kwamba rais wa nchi kupitia mimi amesikia hayo malalamiko. Nina kibarua officiel, na hiyo kibarua leo nimeongea na viongozi mbalimbali wa serikali. Kabla nikuwe hapa, nilikamata muda nikaongea na viongozi wa serikali hapa midi. Après midi nikasema niko nyumbani, acha nizunguruke bila escort. Juu mtu ukiwa kwenu, jamani, unaweza ogopa?
Hapana.
Si muliona niko naingia lwa migulu kama raia mwingine, na mimi nakuja kumitinga iko hivyo.
Wazi, wazi.
Hatutaki mambo ya kushitulana.
Ndio.
Vitu vyote raia njoo anapandisha na njoo anainua, iko hivyo. Nataka kubambia kwamba Tutafanya vita na wale watu sisi kama serikali ambao wako natafuta kuharibisha processus electoral. Tumeamuru kwa polisi na service za renseignement kuanzia leo, unasemaje? Menye tunasemea hapa, na waza na kamanda atawaambia yeyote ambaye ataona mtu wa CENI, yeyote ambaye atakamata video. Jameni, sasa hivi tunakuwa mumonde ya Android. Mtusaidie raia ndio, ukifika Tanzania raia ndio nasaidia serikali. Nyumba kumi wa kweli ni raia. Tukamatie video ya mtu wa CENI ama sauti audio yenyeko na kulomba franga ama unampa franga juu jarole. Haiko hivyo? Mutakuwa munatusaidia juu mafasi zingine batu ya CENI wako nafungiwa, mafasi zingine watu wa CENI wako nafukuzwa makazi na la polisi wanafungiwa. Hapa nina habari ya kwamba nawaza kamanda atasema huko mtu wa CENI alifungiwa. Naweza unaweza kuambia watu.
Sema mumajor uko pale juu ya Wakongomani.
Jambo jameni.
Asante.
Jambo jameni. Tunaweza tukasema mengi, lakini sheria iko na njia yake. Unaweza kusema d'une manière générale, lakini sheria inakuwaka na d'une manière spécifique. Kama unasema sajisi ndugu alitoka hapa, ni unasema tu nikamini ndani ya hii secteur nani mu territoire yote muzima, hakuna centre kwenye banaweza kuenrôler 5 personnes par jour, kwa sababu niko na matémoignages. Asante sana jamani, na kitu nitawaomba ni kusema nini? Kazi yangu mie ni kusécuriser macentres, kusécuriser ba personnel ya CENI na mabitu yote benye bilitumiwa kwa ajili ya hii nini opération. Huyo policier, je dis très bien, huyo policier mwenye anaweza kukulomba we pesa, ukuwe mbio sana umukamate sauti. Antuka kamata sauti na utwambie centre yenye eko wako.
Ndio nilifanya mitingi yangu ya kwanza hapa nikiwa na umri wa miaka 28. Nilifanya mitingi hapa, watu walijaa, nikashangaa, nikasema hivi, jameni, hii muko naona PPRD en 2009, ile wakati serikali ya Kabila na Kabila ngali ya makucha, mais moi j'avais parlé, nikasema ya kwamba bana, hii PPRD yenye wandugu yetu wanaingia, definition yake ni petit à petit le Rwanda nous
Dirige.
Nikasema hivi, hii chama ya majone itapotea, mutaionaka hii gisi ile ya Mobutu ilipotea. Munaonaka MPR tena?
Hakuna
Munaonaka MPR
na drapeau, hakuna tena.
na ile PPRD na waambia itapotea, sikia muko naiona jamani, kuko fasi biko farenyo ni mwabatocha mango inishikelele paske nalo tocha honorable Sambolo qui est cofondateur wa PPRD. Mais nous muki osangana, tatuki obochi walonge marenyo. Amze, est-ce que obochi arole ama tosi arole chiba tuta kable, amu mushinga no yo arole. Yama yawe. Na tutabiona hapa kwa uchaguzi. Juu hatutaitika kumeza vitapikio vyetu tulitapika hiko hiko.
Ndio.
Tunaweza meza vitapikio vyetu tulitema.
Hapana.
Nilibambiaka depuis 2009 ile chama itapotea. Na nilipiganisha miaka yote juu tulete alternance, tuwatoe madarakani. Nilikuwa nikifanya mitingi, nakumbuka mitingi nilifanya ya mwisho pale wakati wa zamani ma 2010, ambapo nafanya mitingi mchana, magharibi, wazalendo wakatake État major. Na sasa waliataka état major, mwenye alikuwa commandant région alikuwa Masunzu, akakia na helikoptera anasema anakia tukamata CCIDPS. Ile mitingi tulifanya, wale watu wote walikuwa ku mitingi walikuwa wa mai mai, sio ndio tuliwaingiza na ndio wakaenda pale pale kwa état major. Jameni, walianza kututafuta kama chawa. Nilikimbiaka nikajidéguiser, nikavaa plante ya mwanamke, nikavaa kikwembe na mahereni, nikaenda na bidon, nikaenda mpaka Kutanganyika.
Na mahereni
Nawaza mzee Bisele kwake ndio nifikiaka, wakanitafutia mtumbu mpaka Lweba, Lweba gari ya shirika kanibeba. Nataka kuambia kwamba nilitesekea raia.
Ajua ya kwamba sisi tulipewa kupasha na Rais Felix Tshisekedi
05
ya kutawala tarafa la Fizi. Kwa kweli wenye wanatembea Fizi wanajua venye viko Fizi. Sisi kwa kweli hatupendi tena michezo ya majone. Nawaza Papa Conseil alikuwa wazi, hawa watu hawana heshima yetu sisi kwa sababu ni watenda maovu. Donc sisi tunapenda kwa kweli ile territoriale iendelee, ba chef de secteur, ba maire de la ville bote babatoa bakuwa nje.
sawa,
Ndio sisi yetu sisi. Kama kungali watu wenye wanawadanganya ya kwamba kuko Luiza Munga, kuko Nehemi, kuko nani, nusahabu Kabila hatarudia madarakani tena.
hawezi rudia tena, ishakufa senateur à vie.
Kabila atabakia kufuga mandevu na vinaisha pale.
Asante, asante, asante,
Felix Tshisekedi ni mtoto wa baba na mama.
mzalendo
Mimi binafsi niliulizaka Sikatenda Kilembwe, Sikatenda na rafiki yangu, niliulizaka Kilembwe, huu kijana anatoka wapi? Akanambia hivi, rafiki yangu, sikuwa najua kama hivi vyote dunia itavijua, lakini huu kijana nilimjua wakati baba yake alitoka Changombe. Akanambia mzee mmoja hivi wa Changombe banamuita Moize, alikuwa jeshi, alikuwa information Rusi. Mimi saa mimi nilifika Changombe, nilienda Bibizi, nikavuka kwa Mkoroka, nikaenda Changombe, nikaona Moize. Moize akanambia ya kweli ule kijana baba yake alikuwa katembea kwa maoro, alifungaga furushi ya ora akaacha hapa kwangu. Kufika Kilembo kwa Sikatenda akarudia kukamata ora. Lakini baba yake huyu kijana anafanana baba yake sana, baba yake ni Mnyarwanda. Haiko mimi Sami. Ule mzee ndio alikuwa ananiambia.
pia amesema kweli.
Tonga tunasema kweli, Kabila atujua baba yake, mtoto anafanana baba wala mama. Mkamata Kabila mzee na huyu kijana anafanana nani? Na pour votre information, mama yake mzazi wa Bongo wanamuita mama nani?
Sifa, sifa, mama sifa nani
Kwa kweli sifu maisha yake yote akuzalaka hata mtoto hata mmoja. Sifa mimi niko na bayo, niko na banduku yake basifa wapi Lubichako. Ndio ananiambia kamili kutoka Kalonda Kibuye. Ni kusema kwamba Kabila alifanya vile alifanya, sisi wajinga bichuchu ndio tulimpatia pouvoir ya kututawala, abakie kufuka mandevu vyake vinaisha. Mtoto wa baba na mama Felix Tshisekedi, tunajua baba yake, tunajua mama yake, tunajua bayomba yake kwenyewe alisomea na marafiki wa mkate tunabajua.
na shangazi
Lakini huyu alitoka wapi? Mnajua kwenye alitoka. Discours ya kwanza ku Nations Unies, le peuple congolais. Congolais. Discours ya ngamo na ndio maana balikamata arme bakazoba, balikamata Wanyarwanda bakatia mu arme, na ndio tukabakia tu tunateseka.
katia batu yako.
Kama kungali wakongomani wengine wabichuchu wajinga wenyewe wanaunga mkono sa watu wa mashone na waza wale watakufa na wataingia Kanana. Asante.
Asante, mepiga mikono.
Piga mikono!
Nilimwambia anatokotaka, mnasikia? Mnasikia kitabu na
Ebana, mupige mikono tena!
mikono, piga mikono. Wa kitabu ataandika, msiogope, ataandika.
Ametoboa nanga, ametoboa ngoma, hivyo hivyo.
Ndio.
Kuru ndugu mtazamaji wa The JoFa Media, ulikuwa ukisikiliza ni kipindi cha ujio wa Bwana Jean-Jacques Elakano Jogoo la Jiji, na vile vile katika kipindi chetu tulizungumzia ujio wake na kipi ambacho anawaza kufanya, na vile vile Kipi ambacho ameleta kuambia raia wa muji wa Baraka. Vile vile mlikuwa nami Biselua vya Mungu Anuarite, na kwa ufundi alikuwa akishikilia ni kaka Abubakar Saidi. Tunawaaga tukisema chao.